Mpenzi watazamaji, tunaendelea na Saba Saba na PPR, ikiwa hiki ni kile kipindi maalum kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Watu ambao wamekuja huku Saba Saba ni wajasiriamali wameleta bidhaa zao. Nyinyi wapenzi watazamaji huko nyumbani mzione. Tuko kwenye banda linaitwa MIMII Wine and Bakery. Hii MIMII Wine and Bakery kiukweli ukifika, kwanza macho yako yanaonyeshwa vitu vizuri, kunaonekana keki zinaonekana tamu, kunaonekana mikate, kunaonekana wine na unaziona wine za aina mbalimbali. Mkuu wa hili banda la Mimii atajitambulisha jina lake mwenyewe, mimi namuita Auntie Mimii. Hebu tueleze kidogo Mimii ni nini na hapa kwenye Saba Saba umetuletea nini?
Kwa jina naitwa Mwilongo Kambewe, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Mimii Quality Product na niko na mkurugenzi mwenzangu anaitwa Mendrad Kambewe. Yeye naye ni mkurugenzi wa kampuni hii. Mimii ni kampuni ya wajasiriamali wadogo hasa wanawake, lakini Mimii hasa maana yake ni majina ya familia. Sisi kama watano kama familia ndio initial za majina yetu zina maana ya Mimii. Sisi kama Mimii tunatengeneza product mbalimbali. Product mojawapo ni wine. Tuna wine nzuri sana ya zabibu. Sisi tunanunua zabibu Dodoma, tunazileta Dar es Salaam, tunatengeneza wine. Kwa nini tunazileta Dar es Salaam? Ni kwamba tunataka kumaintain quality na kusimamia, kwa sababu sisi tunaishi Dar es Salaam. Na baada ya kuitengeneza wine hii, wine hii ni ya pekee na ya aina yake kwa sababu haina preservative yoyote ile, ni natural, inakidhi viwango vyote vya TBS na imepata TBS ambayo ni Afrika Mashariki, ambayo ni inaweza kuwa dessert au kama appetizer. Wine hii ni nzuri sana, tunakushauri mtazamaji yoyote yule, ukijipatia Mimii utaenjoy sana. Pia sisi hapa Saba Saba tumeleta wine, lakini tumeleta keki. Tunatengeneza keki nzuri sana kwa ajili ya shughuli zote zile. Na pia tuna mikate ambayo ni white bread, brown bread. Product zetu zote ziko kwenye viwango na zina nembo ya TBS, zinakubalika kwa viwango hivyo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana wakati wowote, unaweza kutupata sisi. Viwanda vyetu viko Kimara Temboni, eneo linaitwa Arsenal, mwisho wa bajaji. Unaweza kutupata kwa namba za simu 0658 063 016, au kwa urahisi kabisa ukiingia kwenye Instagram yetu inaitwa Mimii Wine. Ukiingia kule unapata contact zetu na kadhalika, na unaweza kututafuta. Tuna supply wine mikoa yoyote ile kwa usafiri wa bei rahisi sana. Unaweza kuipata wine ya Mimii Mwanza, unaweza kuipata wine ya Mimii Arusha, unaweza kuipata Songwe, Mbeya, na tunahitaji mawakala kutoka mikoa mbalimbali. Tuwasiliane kwa contact zetu hizo au kwenye Instagram ya Mimii Wine utatupata, na tunaweza kukuletea na kukufikishia wine yetu au product zetu mbalimbali kwa jinsi utakavyohitaji. Karibuni sana. Saba Saba tuko kwenye jengo la Selu.
Wapenzi watazamaji, kwa vile Mimii amesema waini zake ni nzuri, hebu tushuhudie sasa mimi nikionjeshwa hiyo wine, alafu pia tutajaribu kuzionja hizi keki kama anavyosema ni nzuri, alafu nitawaambia. Hebu nimiminie kidogo tuone. Wapenzi watazamaji, sasa naonjeshwa, namiminiwa wine. Yes. Wapenzi watazamaji, hii wine kuna watu wanaitwa wine testers. Yaani kuna utaalamu wa kutest wine ili kujua wine ni nzuri ama sio nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kabla hujanywa moja kwa moja, unaivuta kwa kusip hivi. Mpenzi mtazamaji, hii wine ya Mimii ni wine nzuri, wine nzuri kweli kweli. Kwanza ni wine tamu, alafu Mimii, labda umeitengeneza na nini mpaka inakuwa wine tamu namna hii?
Hii ni wine ambayo inatokana na zabibu ambazo tunazinunua makao makuu ya nchi Dodoma, tunazileta Dar es Salaam, ndio tunaziprocess kwa viwango sahihi vya TBS.
Labda umefanya nini mpaka inakuwa tamu namna hii? Kwa sababu tunakunywa wine nyingi nyingi sio tamu hivi.
Wine hii ina tofauti na wine nyingine kwa sababu haijawekewa kemikali za aina yoyote ile, ni natural organic kabisa, ndio maana ni aina ya pekee na ya tofauti.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, sasa hii ni keki kutoka Mimii.
Jamani, kwa wale ambao mnakuja Sabasaba, hasa watu wa nyumbani na familia, ukija Sabasaba baada ya lango kule la kuingilia, pinda njia yako ya kwanza mkono wa kushoto, utaona mbele kidogo banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ukiangalia opposite utaona wa Mimii. Nataka kila mtoto anaokuja Sabasaba aje aonje keki ya Mimii. Mtahakikisha kabisa kwamba kila familia inapata hizi keki za Mimii.
Hizi keki za Mimii kwa kweli ni nzuri sana kwa sababu zina viwango vinavyostahili na vinavyokubalika na TBS. Tunazipika kwa kutumia unga mzuri wa Azam na pia tunatumia mayai mazuri na tunatumia margarine ya Prestige na sukari na vitu vingine ambavyo vinastahili kutumika kwenye keki.
Na pale nyuma naona kama kuna makombe makombe. Hebu leti hilo kombe, ulishinda kitu gani Mimii?
Kwa kweli sisi kama Mimii tunajivunia kuwa bora kwa sababu mwaka 2020 kwenye maonyesho ya Jua Kali tulipata kombe kama mshindi wa kwanza wa uzalishaji wa waini Afrika Mashariki kwenye maonyesho ya Jua Kali. Na mwaka huu katika maonyesho ya Tanzania Women Industrial Award mwaka 2023 pia tulipata ushindi wa kwanza wa uzalishaji wa waini hapa Tanzania katika mashindano ya wanawake wajasiriamali. Kwa hiyo kwa kweli bidhaa zetu ni bora na zinakubalika kimataifa na kitaifa, hasa ukiangalia kwamba tumeweza kupata makombe mbalimbali kwa kipindi kifupi.
Jamani, kwa ajili ya Sabasaba, wale ambao mtafika banda la Mimii, wale ambao mmekiona kipindi hiki kupitia kwenye TV unayoiangalia, ukija kwenye banda la Mimii ukisema naomba punguzo la Pascal Mayalla, niliona tangazo lenu la Mimii, basi kwenye hii wine utapewa punguzo linaloitwa punguzo la Pascal Mayalla. Utapunguziwa 20%. Kwa hiyo ikipunguzwa 20%, hii wine utainunua kwa shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. Lakini vinginevyo ungenunua kwa bei kali zaidi ya hiyo 10,000. Karibuni sana.